Naam, ni Wednesday Night Live ndani ya studio za Azam TV, muda ambao unapata fursa ya kuweza kufahamu na kusikia mengi kuhusiana na michezo mbalimbali. Ni zaidi ya mchezo mmoja, utapata taarifa, utapata ufumbuzi na utapata kuelewa nini kinachojitokeza katika michezo hiyo. Huko nami Patrick Nyembela. Lakini leo hii very special, very special ni kwamba kuna kitu ambacho kitafanyika Jumapili. Unaweza ukawa umesikia taarifa au hujasikia taarifa, lakini kwa kidogo tu hebu ufahamu nini hicho ambacho kitafanyika siku ya Jumapili kwa kuangalia hiki ambacho kiko mbele yako.
Kila hatua moja unayokita ardhini pale unapokimbia inatosha kutengeneza jasho na kuufanya mwili kuwa wenye afya. Kila hatua moja utakayopiga itatosha kuweka sawa pigo la moyo wako. Ni hatua zako zitakazofanikisha upasuaji wa moyo kwa watoto wetu. Jiandikishe kupiga hatua, jiandikishe kutibu moyo. Heart Marathon 2019 ni Jumapili tarehe 28 mwezi huu. Kimbia kwa kila pigo la moyo.
Linda afya yako, okoa maisha yetu.
Ni tangazo ambalo limekuwa likirushwa ndani ya Azam TV ili kukukumbusha wewe umuhimu wa kuchangia matibabu ya watoto wetu ambao wamepata matatizo ya moyo. Na kwa hilo taasisi ya JK imeweza kwa msimu wa 4 mfululizo sasa kuandaa mashindano ya riadha maalum kwa ajili ya kuchangia mfuko huo. Na studio leo hii nitakuwa na mratibu wa Heart Marathon Dr. Omar Chilo, lakini pia nikiwa na katibu mkuu wa chama cha riadha Dar es Salaam, Captain mstaafu Lucas Nkuvu. Karibuni sana.
Nashukuru sana.
Asante, nashukuru.
Dokta, mambo yanaendaje?
Mambo ni mazuri kabisa.
Uko vizuri kabisa?
Ni kweli, niko vizuri.
Watu wamejiandikisha vya kutosha, mwamko uko vipi?
Ya, tunakaribia sasa hivi watu 1000 na tunategemea wengine watakuja huku tarehe za mwisho. Kwa hiyo makadirio yetu ni kama tupate watu 3000 kwa kuweza kujiandikisha.
Okay. Na Captain mstaafu Lucas, wewe mwenyewe enzi zako ukikimbia na bado ukiwa unawafundisha wanariadha wengi tu, ukiwa unashirikiana, ukiwa ni katibu mkuu wa chama cha riadha Dar es Salaam, msimu wa 4 huu maandalizi yakoje kwa hii Heart Marathon?
Kwa kweli kwa msimu wa miaka 4 hiyo, huyu mtoto ameshakuwa mkubwa na tumekuwa nao toka wameanza, na washiriki wamekuwa wakiongezeka kila siku. Kwa hiyo nina imani kabisa kwa kazi wanaoifanya watu wa health, kazi yao ni nzuri tu, na wamepiga simu kutoka Arusha, kutoka Singida, kutoka watakuja, na nina imani kutakuwa na watu wengi zaidi anayosema dokta.
Okay. Tanzania Health Summit ndio taasisi ambayo inaandaa au kuratibu mashindano haya ya riadha, na wewe ukiwa ni mratibu hapo. Naangalia kila jambo linalofanyika linakuwa lina sababu yake na tathmini inafanyika ili kuweza kufanyia jambo fulani. Kwa miaka 4 hii ambayo mmefanya mashindano haya, majibu yamekuwa ni mazuri, mchango umekuwa ni mzuri na watoto wamefanyiwa upasuaji unaostahili.
Ni kweli, katika maandalizi yote ya michezo ambayo inahusiana na afya, Heart Marathon au taasisi ya Tanzania Summit imekuwa na mchango mkubwa katika jamii. Labda tu kwa ufupi, Tanzania Summit ilikuja na idea ya kuwa na forum ambayo itasaidia kutoa habari kuhusiana na magonjwa ambayo sio ya kuambukiza. Hii ni kutokana na mikutano mingi ambayo imepita ya afya ambayo ilijadili kwa kina sababu kuu ambazo watu wanapata magonjwa haya ya moyo, wanapata magonjwa ya kisukari, magonjwa ya pressure, kansa. Kwa hiyo kujadili kwenye mikutano lakini haitoshi, lazima tuende tukaifikie jamii kwa urahisi. Na kwa kufanya hivyo basi tukaona njia rahisi ni kupitia michezo, kwa sababu watu wengi wanapenda michezo, na mchezo mashuhuri au mkubwa sasa hivi ambao unakuwa kwa kasi ni wa kukimbia. Kwa hiyo tukaunganisha kwamba unapofanya mazoezi kwa kukimbia unaweza kuzuia au kupunguza uwezekano wa kupata haya magonjwa. Kwa hiyo mbio hizi kwa mwaka 2016 zikaitwa Heart Marathon, kwa maana ya kuwa moyo ni kiungo ambacho kinaunganisha magonjwa mengi. Kwa hiyo ikaitwa Heart Marathon, na madhumuni makubwa yalikuwa ni matatu.
La kwanza kabisa ilikuwa ni kuweza kupasha watu habari kwa maana ya kutoa mwendeleo ambao upo sasa hivi. La pili ilikuwa ni kufanya health check kwa jamii, kwa watu wanaweza kaja wakafanywa health check kwa maana ya kuangaliwa dalili ambazo zinaweza zikaletea kupata magonjwa haya. Lakini la tatu ilikuwa ni kuweza kuangalia kwa kiasi gani tunaweza tukafikia watoto kuwasaidia hasa kwenye mambo ya madawa na upasuaji, kwa sababu ni zina gharama na kutokana na vipato vya watu wengi tunashindwa kuzimudu zile gharama, na watoto wanazaliwa wengi ambao sasa hivi wana magonjwa ya moyo. Kwa hiyo zikawa ni sababu kuu zaidi ambazo tunaweza tukasema kuwa zinataka kutoa mabadiliko katika mambo ya afya.
Okay.
Kwa hiyo toka hapo tukawa tunashirikiana na taasisi kubwa kabisa ya moyo ya Jakaya Kikwete, ambayo taasisi hii inahusika kwenye upasuaji na kutoa matibabu. Mwaka jana tulishirikiana nayo, lakini kwa kiasi kidogo kusaidia mtoto ambaye alifanyiwa operation na mpaka sasa hivi amepona, alikuwa anatoka Gongo la Mboto. Kwa hiyo mtoto huyu alifanyiwa operation Mei mwaka jana, akapona kabisa, akaruhusiwa na tukaenda kumtembelea, hakuwa na tatizo lolote, akawa anacheza vizuri na ameanza shule sasa hivi. Kwa hiyo kutokana na matokeo haya ni kwamba tukaona ni vizuri basi tukaweza tukashikia nao kwa undani ili kuleta ile impact iwe kubwa katika jamii. Lakini isitoshe tu hapo tumeshafanya health check kwa watu zaidi ya 3,000 ambao walipatiwa maelezo ya madaktari kuhusiana nini wakifanye kwenye mambo ya chakula na mazoezi ili kupunguza riski ya kupata magonjwa haya.
Oh. Yeah. Safi sana. Yaani leo na bahati na kwamba leo umekuja katika sehemu yenyewe ambayo tulikuwa tukijiuliza sana matatizo mengi katika michezo. Kwa hiyo hii Heart Marathon itatupa majibu ya vitu vingi sana, kwa sababu naye mtaalamu ambaye unafahamu yale magonjwa ambayo kwa kiasi kikubwa yamekuwa pia yakisumbua na michezo.
Ni kweli. Ndiyo.
Na katibu, tumeweza kusikia kutoka kwa waratibu na kile ambacho yakifanya, lakini mwamko wa wanariadha hasa wa kitaifa, nasema kwamba wenzetu katika nchi kubwa kubwa, inapotokea jambo la kujitolea kama hili, wale wanariadha wenye majina na nini huwa wanakwenda moja kwa moja kuwa sehemu yao, yani kwamba kivutio cha kuwepo kwao pale kunaweza kusababisha washiriki kuwa wengi na wachangiaji kuwa wengi. Ipo vipi katika hii Heart Marathon na nini ambacho kinakwamisha hiyo?
Na katika hii marathon ni wengi sana kutoka Arusha, kama akina Simbu, akina Ginigi, akina nani, wanajaribu kupiga simu tu kwamba ni lini haya mashindano. Wako tayari kufanya hiyo kazi ili kuwaambia na wale wachezaji wengine ambao wanatakiwa kuja waje. Wana moyo sana wa kuja, kwa sababu sasa hivi hakuna commitment nyingine ya mashindano ambayo ya kwenda nje. Kwa hiyo walikuwa wanaulizia mashindano ya hapa yako vipi na wao watasaidia vipi, kwa sababu kwanza na wao itakuwa ni vizuri kwa ajili ya kupima afya zao. Kwa sababu mara nyingi sana wachezaji tunashindwa kujua hali. Wewe unakimbia tu, unakimbia tu, kumbe unaumwa. Lakini unakimbia hapo, unakimbia na unapewa msaada bure wa kupimwa ili kujua afya yako kwa ajili ya maendeleo. Hii ninafikiri hawa watu wamefanya la maana sana.
Okay.
Na nina imani watakuja wengi.
Na ukiangalia katika miaka hii minne, mwamko wa wanariadha wenyewe ambao wamekuwa wakiona au wakianza kupata uelewa wa hiki kinachoendelea, uko vipi? Unaongezeka au unapungua?
Na kwa kweli umeongezeka. Maana mpaka sasa hivi nilikuwa napata watu kutoka Kenya. Majirani zetu kutoka Kenya kabisa wanakuja wanakimbia. Lakini tukasema idadi ile wa Kenya wapungue kwa sababu hela ni za kwetu. Kwa nini watu wetu wasipate hela? Ndio tunajaribu kuwashawishi vijana wetu akina Simbu, akina nani na wengine wote ambao wako katika Tanzania hii. Waje wakimbie, wachukue zile hela na wapimwe na afya zao.
Naam, ukiwa mratibu umepitia mambo haya na nasema kwamba kila unavyokuwa na shindano moja changamoto unaziona na kujaribu kufanya marekebisho kwa katika kile kinachofuata.
Ndiyo. Ndiyo.
Kumekuwa kuna marathon nyingi nyingi ambazo zinaendelea na kumekuwa kuna mwamko mkubwa wa watu, sio tu wanariadha wenyewe, hata watu wa kawaida kwenda kushiriki katika mashindano haya ya North Marathon au marathon nzima. Mwaka huu kuna nini cha tofauti au nini ambacho mmekifanya kuhakikisha washiriki wanashiriki vile inavyopaswa?
Ni kweli kuna changamoto mbili tatu ambazo huwa zinajitokeza na ni vigumu katika michezo yote ukawa na sema zero error, yani kwamba hakuna kabisa tatizo. Kuna matatizo ambayo yako tunasema yako tolerable, yani unaweza ni madogo madogo, hayana madhara makubwa. Kwa Kwa hiyo yale madhara makubwa mengi tumeshayatoa yote kutokana na experience ambayo tumeipata miaka yote. Haya madogo ambayo kuna mengine ambayo sio yako nje ya uwezo wetu, kwa mfano hali ya hewa, kama kuna temperature kubwa siku hiyo basi inawapa shida kidogo wakimbiaji, wanapoteza maji mengi sana. Na tunashauri tu wakimbiaji ambao watakimbia kilomita ndefu wanywe maji mengi wakati wa jioni kabla ya kukimbia. Sasa unakuta wengine labda wamekunywa pombe kidogo, kwa hiyo zinaletea shida njiani na lakini tumeongeza idadi ya ambulance, tumeweka ambulance 5 kwa maana ya kuweza kusaidia mtu yote ambaye atapata shida njiani aweze kuhudumiwa. Na tumeongeza vituo vya maji ambavyo vitasaidia wakimbiaji wasio wamechoka sana. Kwa hiyo kwa maana hiyo basi tumeweza kutoa zile changamoto ambazo ni basic kwa wakimbiaji. Na nyingine ambazo tumeweza kuzitatua ni kupata vifaa vyote ambavyo vinahitajika kwenye marathon.
Okay. Kumekuwa na changamoto pia kwa upande wa vyama husika katika michuano hii ya riadha, hususan muda wa kuanza, na wengi wamekuwa wakienda labda baada ya saa 12. Amezungumza dokta hapa, unakuta tayari jua lishakuwa kali na vitu kama hivyo. Nyinyi sasa kama wahusika wa riadha, kipi ambacho mtakifanya kuhakikisha kwamba watu wanaanza kukimbia katika muda husika ili haya makandokando mengine yasiweze kujitokeza?
Kwa kweli kamati ya ufundi husika, Chama cha Riadha Taifa na Chama cha Riadha Mkoa wa Dar es Salaam vinazingatia hiyo. Kinachokwamisha wakati mwingine kwamba labda mgeni, tukisema saa 12, saa nyingine mgeni anaweza akawa amechelewa kufika. Hilo ni tatizo ambalo saa nyingine inakuwa liko uongozi. Lakini kama mgeni anafika kwa wakati ambao upo na pikipiki za kuongoza njia, maka vingine vile vya kuongoza njia, na nafikiri polisi tayari wameshaona hiyo kitu kwamba lazima pawe na pikipiki za kutosha kuongoza njia. Kuna pikipiki kwa ajili ya wanawake na kuna pikipiki kwa ajili ya wanaume, na kuna pikipiki nyingine ambayo inatakiwa kwa ajili ya kurescue, kwa ili wasipotee watu njia. Lakini kama vitu vyote vipo, pikipiki zipo, kama alivyosema mratibu, ambulance zipo, kuanza akisema kama ni saa 12 kamili, ile inaanza saa 12 kamili.
Dr. Omar, nataka nije kwenye maeneo hayo ya ufundi, baadaye pia tutaangalia njia ambazo itapitiwa pamoja na vile ambavyo mmevichagua kwenda huku. Lakini kinachogusa moyo ambacho pia hata watazamaji nadhani watakuwa bado wanajiuliza ni kwamba takwimu ziko vipi hasa kwa watoto ambao wana mahitaji ya kufanyiwa upasuaji wa moyo, wanatokea wapi, wanachaguliwa vipi ili kuweza kufanyiwa huo upasuaji?
Takwimu zinatisha kwa maana kwa wastani tu kwamba magonjwa ya moyo yapo Tanzania na sehemu nyingi sana, na baadhi ya watoto wengi wanafariki kutokana na magonjwa ya moyo. Kwa hiyo kwa mama 100 wanaojifungua au watoto 100 waliozaliwa, mmoja ana shida ya moyo. Na Tanzania hapa kwa mwaka kuna watoto takriban kwenye milioni 10 wanazaliwa kwa mwaka. Kwa hiyo ukiona kwa wastani tu watoto kama 10,000 au zaidi watakuwa na shida moja au ya moyo au moyo. Kwa hiyo lakini ambao wanahitaji matibabu ya hali ya juu na upasuaji haizidi 3,000 kwa mwaka. Kuna watoto wengi sana ambao wanazaliwa na matatizo ya moyo. Kuna hayo matatizo ambayo yanatibika kwa operation kirahisi, ambao tunaona watoto wanafika hospitali. Lakini kuna ambayo ni magumu ambao watoto wanafariki kabla hata ya kuweza kukua hata baada ya miezi michache. Lakini takwimu ambazo zipo katika taasisi ya Jakaya Kikwete zinasema kwamba toka mwaka 2015 umeshafanyika upasuaji wa watoto zaidi ya 800, zinaenda 1000 sasa hivi. Kwa hiyo unaona miaka kama 4 hivi toka ianzishe Oktoba mwaka 2015. Lakini ukiangalia na ukuaji wa tatizo au tatizo lenyewe ni kubwa bado. Sasa hivi ninavyoongea tu kuna watoto zaidi ya 500 ambao wako kwenye listi ya kufanyiwa operation. Sasa hiyo ni ambao wapo wanasubiri. Kuna wengine ambao wanazaliwa wanakuja kila siku kliniki. Kwa hiyo ukiangalia tatizo kama hilo ni kubwa bado. Ukifanikisha kwamba serikali imejitahidi sana, kwanza kabisa kuwa na ward specific kwa ajili ya watoto imejengwa pale maeneo ya Muhimbili.
Lakini vile vile madaktari wengi wanaenda sasa hivi nje kufanya training kwa ajili ya upasuaji na kurudi Tanzania. Na tumepata na vile vile kuna watu ambao wanakuja kusaidia kupunguza tatizo, lakini bado ni kubwa, na baadhi ya watoto ambao wanasubiri operation saa nyingine wanafariki kabla ya kuja kwenye operation kwa sababu ya foleni kubwa. Kwa hiyo kutokana na tatizo hili ni kwamba tunataka tushirikishe jamii kuhusiana na tatizo hili, kwa maana ya kuwa operations na gharama, na gharama yake kwa mtoto mmoja ni si chini ya milioni 2.
Hiyo ameingia, amepasuliwa mpaka amepata dawa kabla kwenda nyumbani.
Mpaka ametoka, ameenda nyumbani. Na uzuri tu ni kuwa mtoto ambaye anapasuliwa na kufanyiwa operation wengi wanarudi katika hali ya kawaida na wanakuwa mpaka watu wazima. Kwa hiyo ni tatizo ambalo linatibika hasa kwa watoto wakiwa na matatizo haya. Kwa maana hiyo basi tunatoa tu rai kwa wananchi waweze kutusikia na kuweza kusaidia hii tatizo, kwa sababu kuna michango mingi ambayo inakuja katika taasisi, lakini bado ongezeko lipo kubwa.
Na katika tafiti inaonyesha vyanzo hasa kwa watoto kama hawa ni nini kupata matatizo ya ugonjwa huo?
Chanzo kikubwa sana bado hakijatambulika ni nini, lakini kuna vyombo vingine ambavyo vinajulikana. Kwa mfano, kuna baadhi ya magonjwa ambayo wamama wanaweza kawa nayo yanaweza kasababisha pia kupata watoto kuzaliwa na matatizo ya moyo. Kuna baadhi unaita infection, kuna virus wanakuwa mama anaweza akampata wakati wa ujauzito. Lakini mingine mingi ambayo watoto ambao wanazaliwa bado haijajulikana zaidi, tunasema ni genetic, yani mtu anazaliwa nayo au labda jini inapita kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine, na matundu bado yanabaki, au labda kuwa tu na tunasema kutumia vile vile baadhi ya madawa kulevya au vilevi ambavyo vinaweza vikadisturb ukuaji mzuri wa viungo vya mtoto akiwa tumboni. Kwa hiyo lakini pati kubwa bado watafiti wanajiuliza nini hasa kinasababisha watoto hao wapate, wengine wasipate.
Na leo kweli kwa sababu niko na mwadhiri najua sitakosa jibu na tutaweza kuyapata, manake wanamichezo wengi wamekuwa na tatizo hilo na tumeweza kushuhudia hata hapa nyumbani Tanzania baadhi ya wachezaji wakipoteza maisha baada ya moyo kuacha kupiga.
Ndiyo. Wakiwa uwanjani.
Tuliona tukio hilo miaka miwili iliyopita kule Kagera, kijana mmoja ambaye alipata na tatizo hilo, lakini pia kuna wengine ambao wamekuwa wakishindwa kuendelea na mchezo katikati na sijui kama wanaenda kupata matibabu hayo.
Okay.
Ndio raha hiyo ya kuwa na mhadhiri. Lakini nirudi kwako kidogo kwenye ufundi huku wa riadha hii.
Ndio
Kigezo cha njia ambazo zitatumika, mmetumia kigezo gani na kwa nini mmechagua eneo ambalo mbio hizi zitapitia?
kigezo tulichotumia ni kwamba tuna wataalamu kupima njia, na wale wataalamu wanatambulikana na chama cha riadha duniani, ambacho hata kama rekodi ikivunjwa wale ndio watakaoweka signature kama dokta hivi ana certify kwamba umbali uliotumika na katika hali fulani njia ni sahihi. Inapimwa kawaida, inapimwa mpaka mara tatu ili upate ule uhakika wa hiyo njia. Na hiyo njia kutakuwa na wasimamizi ambaye kama technical wise watakuwa wamekaa kwenye vituo vile ambavyo dokta anasema kwamba kutakuwa na vituo ili wasipotee. Kwa hiyo njia imepimwa na haina matatizo ya aina yoyote.
Kuna watu wanaotaka zawadi, wakati mwingine anaagiza bodaboda inakaa sehemu, anafyatuka nayo, akifika karibu na kituo anaanza kukimbia, akitoka hapo anafyatua tena. Umekuwa ni mchezo ambao umekuwa ukijirudia rudia.
Ni ujanja huo kwa kweli umewahi kutumika katika mbio hizi hizi kama mara mbili hivi.
Hilo mnalidhibiti vipi?
Mtu anatoka hivi anaenda kuchukua pikipiki kule, lakini sasa kwa sababu kila akifika sehemu fulani kuna mtu ambaye anaandika namba kilomita 5. Kama ni wengi sana basi anachukulia kilomita 5, lakini mpaka watakavyokuwa wanakwenda mpaka kilomita 20 karibu na kurudi, lazima kutakuwa na wanaonekana huko kilomita ngapi. Lakini wana kalamu, wasimamizi wote kwenye vituo checkpoints, wana kalamu ya kwamba namba fulani imepita, namba fulani imepita.
Okay.
Wale walikuwa wanadanganya zamani, lakini sasa hivi wameshagundulika kweli kwa Dar es Salaam. Sasa wengine hawajui njia ya Dar es Salaam. Kwa hiyo hata ukitoka hivi utaonekana tu umetoka wapi, namba hii. Hata mwaka jana, na mwaka jana alikimbia mtu mmoja, mimi ni mzee zaidi, lakini alishika nafasi ya 5. Tena kulikuwa dokta kama anakumbuka, ilileta ubishi, wewe umri huu Kweli unaweza kuwatoroka vijana wakafika mpaka pale. Lakini hiyo tuko makini sana. Tuko makini kwa hilo.
Maana dokta, mimi miaka 3 iliyopita nilishiriki na kuna watu ambao walikuwa ni wazito kuliko mimi, sijui walinipitia wapi. Nikaja kuwakuta wamepigwa medali. Na watu wengi wanataka sana medali. Medali yani ndio imekuwa ni kitu kikubwa sana. Yani ukikuta amefika pale sijui medali haipo, inakuwa ni malalamiko makubwa. Ila medali liko vipi kwanza?
Medali zimeshafika, tuna medali za watu 3,000. Kwa hiyo medali ni muhimu hasa kwa mkimbiaji kwa sababu ni kitu ambacho kama picha ya ukumbusho. Kwa hiyo ukimkosesha mtu ukumbusho umemnyima haki yake kubwa tu. Kwa hiyo medali ni swala ambalo tunalizingatia kwa hali ya juu sana.
Na zipo kwa tofauti na za mwaka jana, za mwaka juzi au
Zina utofauti na mwaka jana, lakini vile vile kwa mtu ambaye atakimbia hata kilomita 5 atapata medali. Atakimbia kilomita 10 pia atapata medali, na watu wa baskeli pia. Kwa watu wote wapo katika mtiririko ambao watafanikiwa kupata medali. Mashindano mengi yanatoa medali kwa kilomita 21 na 42, lakini sisi tumeweza kujizatiti kutoa kwa watu wote ambao watashiriki, kwa sababu hata kilomita 5 anahitaji kumbukumbu kwamba naye pia alikuwepo.
Amenigusia kitu kizuri Dr. Omar hapa, hasa kuhusiana pia na uwepo wa watu wa baiskeli. Kiufundi sasa mmekubaliana vipi? Nani anapitia njia gani? Nani anatoka muda gani? Maana yake wakati mwingine kumekuwa kuna mwingiliano ambao unachanganya watu.
Kwa utaratibu ambao umeshakuwepo ni kwamba wataanza na watu wa baiskeli kama dakika 20 mpaka nusu saa watakuwa wameshafika mbali. Njia ni hiyo hiyo. Wakitoka hao ndio wanaingia watu wa nani. Mwaka jana ilikuwa ni kama sio Rotary, ilikuwa ni walikanyagana watu. Baiskeli inakwenda wanakwepa wanakwepa, lakini sasa hivi utaratibu ni kwamba baiskeli zitatangulia, iache time. Then kitoka pale inaendelea mbio ya kilomita 21. Kitoka pale ndio inakwenda hii mbio ya kilomita 5. Lakini pawe na interval ya kutosha ili wasigongane.
Na ikitoka kilomita 5, yani mmezipangaje? Baada ya mbio hii inaingia hii, zote ni nusu saa.
Baiskeli na wanakwenda baiskeli kwa sababu wale wanakwenda very fast. Na kilomita 21 wao ni dakika chache tu. Wakishatoka kama dakika 10 baiskeli wanaingia watu wa kilomita 21. 21 wana kama dakika 10 kilomita 5. Kwa sababu kilomita 5 ile ni njia nyingine tofauti kama unavyoiona kwenye ile ni tofauti na hii kilomita 21. Kwa hiyo wale hawataonana.
Okay. Kumekuwa kuna utaratibu na watu wengi wanapenda sasa hivi marathon. Ukisikia marathon iko Arusha wanakwenda, wakisikia iko Mbeya watakwenda, na kumekuwa kuna timu zile ambazo ni za watu hao wa marathon. Ushiriki wao uko vipi na mchango wao? Maanake sio ushiriki tu, mchango wao katika dhima nzima ya mbio hizi za moyo, Heart Marathon.
Labda tu niseme kwa ufupi ni kuwa watu wamehamasika sana na kwamba hata runners wa kilomita 21 wameongezeka, na hii pia imeleta vile vile mashindano haya kuongezeka kwa sababu ya uhitaji umekuwa mkubwa, na uhitaji huu umeletwa na maneno mengi au labda nasema outcry ya kipindi kirefu kuhusiana na umuhimu wa mazoezi. Kwa hiyo watu wengi wameona kwamba kuna umuhimu wa kushirikisha mwili. Unavyoshirikisha mwili unafanya vitu vingi vya kwenye mwili pia unabadilika. Kwa mfano ukiwa ni unafanya mazoezi inasaidia hata kuacha alcohol, pombe, kuacha hata madawa. Unaweza ukaacha vitu ambavyo si vya, ambavyo ni vya muhimu. Inasaidia vile vile kujisikia vizuri na kujisikia una afya njema. Inaongeza kumbukumbu katika ubongo, inaongeza ile activeness, kufanya kazi kwa haraka na kwa urahisi. Kwa hiyo faida hizi zikikaa mwilini kwenye ubongo, unaona kama vile tunasema addiction. Kama unavyokuwa addicted na alcohol, kuna watu wanakuwa addicted na kukimbia. Wengine hawezi kukosa marathon leo na kesho, lakini ataenda. Kwa hiyo zikiwa katika mfumo huo, unaona watu wanabadilika sasa. Baada ya mambo mabaya wanakuwa katika mambo ambayo yanaleta furaha, lakini ni mambo ambayo yanaleta furaha kwenye positive way.
Okay. Naam, tupo ndani ya studio na kama unavyoweza kuangalia basi hapa nipo na mhadhiri kutoka pale Chuo Kikuu cha Tiba cha Afya Muhimbili, Dr. Omar Chilo, lakini pia katibu mkuu wa Chama cha Riadha hapa mkoani Dar es Salaam, Mzee Lucas Nkungu, kapteni mstaafu huyu, yeye akiwa anawakilisha eneo lile la ufundi, lakini dokta yeye akiwa anawakilisha eneo zima la kuratibu. Tumezungumza kadhaa, lakini ukumbuke kwamba kuna maeneo ambayo wewe unatakiwa uchangie. Je, ni wapi na njia za kukimbia zitakuwa wapi? Twende katika break, tarudi baadaye. Baada ya matangazo hayo na kipindi kilichopo hewani ni Wednesday Night Live, tukiwa leo hii na umaalum kabisa kuhusiana na mbio za marathon za moyo. Maanake tukienda kwenye king'ambo wanasema Heart Marathon, ambayo ni msimu wa 4 kufanyika hapa nchini Tanzania, ikiwa na dhamira ya kuchangia mfuko ambao utawezesha watoto kufanyia upasuaji wa magonjwa ya moyo. Tumemsikia mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Afya Muhimbili ambaye pia ni mratibu wa mashindano haya, Dr. Omar Chilo, akizungumzia umuhimu na matatizo ambayo yamekuwa yakiwapata watoto hao na idadi ya watoto ambao wanafanyiwa upasuaji. Lakini pia tunaye katibu mkuu wa Chama cha Riadha Dar es Salaam, Lucas Nkungu, yeye pia ameweza kutueleza kuhusiana na njia na yale ambayo yanatakiwa kufanyika kiufundi katika mashindano haya. Narejea kwenu. Naam, Dokta. Maana nilikuwa nakwenda hapa kila dakika naangalia hata jamaa zangu huko wa kamera na nini nao kama vile wana hamu ya kuuliza maswali mengi. Tulikuwa tunazungumzia mwanzoni kabisa tatizo hili likiwakumba watoto. Lakini pia kuna namba kubwa ya wazee ambayo wanapigwa sana na tatizo hili la moyo. Wao upasuaji wao hauhitaji mchango au wengi wanajiweza?
Ni kwamba wanahitaji mchango. Wanahitaji mchango. Lakini kwa sisi Heart Marathon tumeona tuanze kwanza na watoto ambao at least tuwape second chance ya kuweza kuishi duniani hapa na kufanya mabadiliko kama wanaweza. Tatizo hili pia linatokea kwa wazee na hasa ambao wana miili mikubwa kidogo, inakuwa ni risk. Na magonjwa mengine, wanakuwa na magonjwa zaidi ya mmoja au mawili. Mtu akiwa na pressure muda mrefu inaweza ikaathiri moyo, mtu akiwa na kisukari inaweza ikaathiri moyo, au akiwa na matatizo ya figo, kwa hiyo ambayo yanashabiana na wanahitaji, na wengi wanafanyia operation pale Jakaya Kikwete, na zaidi ya watu ambao ni wazima wakubwa zaidi ya 400 washafanyiwa operation.
Okay.
Kwa hiyo kwa maana hiyo pia wana uhitaji mkubwa, lakini matatizo ambayo yako mengi ni vigumu kutatua kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tumeanza na watoto ambao tunaweza kuona ile impact ya mtoto ni kubwa, kwa maana anakuwa anarudi katika maisha ya kawaida, anaanza kwenda shule, anacheza kama mpira. Kwa hiyo ile inatupa sisi faraja zaidi kwa sasa hivi, lakini huko mbeleni tutajaribu kutanuka kama tulivyoanza mwanzoni kuwashauri watu, lakini sasa tumeanza kuweza kusaidia na watoto. Basi nahisi na nategemea kwamba miaka ijayo tutagusa watu wote wenye matatizo ya moyo.
Katibu, njia mshazipitia route zote zile ambazo watapita, mshafanya reki na kuona kwamba ziko sawa sawa, na hasa naangalia siku ya Jumapili akazungumza dokta hapa, kuna watu wanamkaga wanaita mninginio wa ziada au Kiswahili sahihi ukasema kwamba I mean Kiingereza hangover, wanaweza kukurupuka kaingia tu barabarani na wakati watu tayari wako katika concentration ya mbio wakiona kwamba kuna usalama mkubwa.
Na kwa hilo linakuwa lipo, lakini kwa sababu tuna katika njia zetu kuna traffic vile vile ambao watakuwa wamesimama kwenye vituo ambao kuzuia magari, hasa kwenye zile kona ambazo gari linaweza likatoka hivi na mtu ameshatimua mbio. Pale ndio sensitive corners, ndio kutakuwa na wale traffic wenyewe wenye magwanda ndio wanakuwa wanasaidia sana, na kuna kuwaga na muda maalum, kwa sababu huwezi kukimbia siku nzima. Hii barabara inatakiwa ifungwe kwa wakati fulani, alafu baada ya muda fulani barabara ifunguliwe ili shughuli za jamii ziendelee. Kwa hiyo kutakuwa na watu wako pale ambao watahakikisha kabisa kwamba magari yote yanayotoka kulia, kushoto, ambayo sehemu ambayo ni sensitive, wapo askari wa mavazi Na wapo tu hao wa kawaida wanani wa kamati ya ufundi ambao watasaidia.
Dokta, ukiwa mratibu, nadhani una wigo mkubwa wa maeneo haya, watu ambao mmekaa nao wa usalama, kwa sababu nadhani nafahamu pia hapa kutakuwa kuna mgeni wa heshima ambaye atakuwepo hapa, na uhakika kwa sababu ni jambo linalohusu watoto, mwitikio kwa mawaziri, wabunge na wakina mama haswa, ambao sijui idadi mpaka sasa hivi, hilo swali litakuja baadaye, na wakina mama watakuwa wengi zaidi.
Ni kweli. Heart Marathon inatarajia kuwa na wageni wakuu wawili, kwa maana ya kuwa tunakuwa na mgeni rasmi ambaye amekaimishwa na Mama Samia. Kwa hiyo huyu ni Mheshimiwa Balozi Dr. Augustine Mahiga ambaye ni waziri wa Katiba na Sheria hapa Tanzania. Lakini vivyo tutakuwa na host guest ambaye ni Ummy Mwalimu, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, waziri wa afya hapa Tanzania. Kwa hiyo hao ni wageni wetu wakuu wawili. Tunatarajia vivyo kuwa na viongozi wengine ambao watakuwepo kama Tulia Jackson, naibu spika wa bunge.
Huyu anakuwa kiboko ya kosi marathon akiwa na nafasi tu.
Kwa hiyo tutakuwa na viongozi ambao nahisi pia wataweza kuleta ile chachu, lakini vile vile tutakuwa na watu mashuhuri kama Jacqueline Mengi, mke wa Dr. Reginald Mengi, kuwepo pale kama balozi na kuhamasisha watu ambao wako katika mzunguko wake waweze kushiriki na kuchangia matatizo haya ya moyo. Kwa hiyo tuna ugeni mkubwa kidogo kwa mwaka huu, nao pia watachangia kutembea kilomita 5, kwa wageni pia watatembea kilomita 5 na kukimbia, kwa watachanganya kutembea na kukimbia, wataona jinsi gani wakaweza kuna nini, na watatoa zawadi kwa washindi ambao watapatikana, na watatoa matamko mawili matatu kutokana na hali za watoto wetu ambao wana matatizo ya moyo. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kidogo.
Kuhusu taasisi, balozi pamoja na
Labda tu niongezee kwamba vile vile Heart Marathon inashirikiana na watu wa Save the Children ya International Tanzania Office kuweza kuhamasisha watu waweze participants waweze kuja na kukimbia na kusaidia watoto kupitia kwa mkurugenzi wao mkuu. Lakini vile vile tunashirikiana na taasisi ya Damu Salama ya Tanzania. Damu Salama watakuwepo pale kwa ajili ya kuchukua damu kwa watu ambao watachangia, kwa sababu operation hizi zinahitaji damu, na mtoto mmoja kwenye operation anaweza akahitaji damu chupa 4 mpaka 6. Inategemea na aina ya operation. Kwa chupa 4 mpaka 6 ni nyingi kidogo. Sasa tunapata wapi? Basi tuna vivyo tunashauri watu ambao either atakuja kukimbia au atakuja pale kwa ajili ya kuchangia damu, tutashukuru vile vile.
Hilo la damu, mimi mmoja wapo watu wanaopenda sana kutoa damu. Lakini sasa ni Jumamosi kuamkia Jumapili.
Karibu sana.
Una ushauri gani ili kuja kutoa damu unatakiwa uwe katika hali gani? Dokta, maana nasikia ukiweka vyombo mambo yanakuwa sio sawa.
Mimi nadhani tuwe katika hali ya kwa kawaida, usio kwa sababu hata kukimbia vile vile inashauriwa usio umekunywa bia kwa sababu unakuwa umepoteza maji mengi.
Yeah.
Kwa hiyo hata kwenye kutoa damu nadhani mtu anatakiwa awe katika hali yake ya kawaida, isiwe na vitu vingine ambavyo vitakuwa bado viko mwilini. Kwa hiyo nashauri kama Jumamosi basi anza Ijumaa, Jumamosi kidogo vitakuwa vimepotea. Jumapili unatoa damu.
Maana na mbio moja nimetoka karibuni huko, washiriki walikuwa ni wengi, lakini siku ya mbio 40% ya washiriki hawakujitokeza. Hali ilikuwa mbaya kabisa.
Ilikuwa kilio.
Na hizi ndo tunazoangalia moja ya mabango ambayo mlikuwa mmeyaweka kuhusiana na mbio hizi za kilomita 21, kilomita 10 na kilomita 5. Na naweza taswira tukaiona wapo Watanzania, wapo pia raia wa kigeni, lakini pia tumeona kiwango cha pesa ambacho kinaweza kikatolewa kwa ajili ya mtu kushiriki. 30,000 anapata nini? T-shirt au anapata kitu gani? Mshiriki ambaye
Anapata t-shirt pamoja na medals na certificate ambayo itakuwa iko online.
na medal Okay.
Anaweza ka download na kuprint.
Naam, katibu Coco Beach pale. Kwa hiyo tunazungukaje? Njia yetu ikoje mwaka huu?
Mwaka huu ni kwa ajili ya tunazungumzia kwa ajili ya kilomita 5.
Kilomita 5.
Maanake hizi ndio sisi waheshimiwa tunaenda hizi. 21 mimi nimeacha.
Labda nimsaidie.
Msaidie. Hii tano tunaendaje?
Kilomita 5 kwanza tunaanzia pale maeneo ya karibu na Coco Plaza. Kuna barabara inaitwa Kaole Road. Alafu tunakata kulia kuelekea Tule Drive ambayo kuna upande wa miogo wa kushoto huko.
Yeah.
Pale kwenye upande wa miogo wa kushoto ni kama mita 500 hivi kutoka pale tunapoanza, unakata kulia, kuna njia inaitwa Msasani Road. Sasa ile Msasani Road unapanda nayo moja kwa moja, unakatisha Haile Selassie mpaka njia barabara inaitwa Guinea Road. Pale Guinea Road unakata kulia mpaka Mzinga Way. Unaenda mpaka mwisho katika ofisi za TBL, unakata tena kulia unaingia Haile Selassie. Ukipanda nao moja kwa moja kushoto Haile Selassie unamalizia hapo.
Oh. Kwa mnapita pale nyumbani kwa waziri mkuu mstaafu pale.
Ndio tunapita pale kwa waziri sasa.
Na yeye anafanyaga tizi sana asubuhi. Mlimwalika?
Hapana.
Naam, hiyo njia ni ya kilomita 5. Kilomita 10 wao wanaenda wapi kama una
Kilomita 10 tunaanza sehemu moja wote, alafu tunaenda na njia ya Tule Drive ambayo inapita Coco Beach mpaka inakutana na maungio ya Kenyatta Road. Unakata tena kushoto unaenda mpaka mataa ya Kinondoni Road ambayo imeungana na Ali Hassan Mwinyi. Pale ukienda kulia ndio unaenda kilomita 10 sasa, ukienda kushoto unaenda 21. Kwa hiyo kwa watu wa 10 wanakata kulia, wanarudi na Ali Hassan Mwinyi mpaka Namanga, mataa ya Namanga pale. Alafu nakata tena kulia wanaingia wanaitwa Kimweri Drive ambayo ninapita CCBRT pamoja na Macho, inapita moja kwa moja mpaka chini kule Fish Market mpaka Chole Road.
Kimweli Drive. Macho. Okay.
Ukishafika Chole Road pale kwenye ile junction ya Chole Road unakata kulia. Ukikata kulia unapaka uunganishane na njia ya Haile Selassie. Alafu Haile Selassie unakata tena kushoto ndio unakuwa unamalizikia hapo.
Wanafunzi walioko pale watashiriki, maana naona njia inapita karibia na kwao pale na International School.
Wanashiriki wengi wanakuja kama volunteer, lakini vivyo kuna wengine ambao washajiandikisha kwa kushiriki.
Okay. Wale 21 wataelekea City Center au watarudia?
Wale 21 wakishafika pale maungio ya mataa ya Kinondoni Road, Kenyatta pamoja na wanakata kushoto wanaelekea Salenda Police. Pale Salenda Police unakata tena kushoto unaingia Obama Drive. Unaenda na moja kwa moja mpaka ufike karibu na geti la rais la Ikulu. Wanakata kulia wanaenda mpaka roundabout ya Ocean Road Hospital. Pale wanakata moja kwa moja wanaenda Samora, ni Samora Drive, Samora Avenue, ambao waenda mpaka Askari Monument.
Samora Avenue pale. Yeah.
Wanaunganisha na Askari Monument mpaka Clock Tower. Wanakata kushoto njia ya ile station mpaka Central, mpaka Central Police pale.
Central.
Alafu wanakata tena kulia unaelekea gerezani, roundabout ya gerezani. Ukitoka roundabout ya gerezani unakata tena kulia kama unaelekea Kariakoo mpaka mataa ya Kamata. Pale unakata kulia na Bibi Titi Road.
Yeah.
Unaenda unaunganisha nayo Bibi Titi Road mpaka Ohio, mpaka mitaa ya Ohio. Unapita DIT, unapita Mnazi Mmoja. Pale maungio hiyo unakutana na Ali Hassan Mwinyi Road ambayo inakuwa ni moja kwa moja. Sasa hii unaenda nao moja kwa moja mpaka Namanga kwa watu wa 10 pale. And then unakata tena kulia unarudi na ile njia ya Msasani na CCBRT. Sio ndefu sana lakini ni 21.
Katibu mkuu umeonekana kuogopa sana wanariadha kutoka Kenya na nasikia pia Uganda pia wapo. Kwa nini mnaogopa wanariadha wa kigeni? Kwani wakwetu hawako tayari?
Hapa kwa wakati huu sidhani kama tutaogopa, kwa sababu safari hakuna commitment nyingine ya wachezaji kwenda nje. Mnajua kuna wakati mwingine wachezaji wetu wanakuwa wako nje halafu wanabaki hao ambao ni sio elite athlete, ni watu ambao wanajiipukia. Lakini kwa wakati huu tuko imara, akina Waje wanavyotaka.
Kwa hiyo safari waje wanavyotaka. Nitakuuliza swali katibu hili.
Waje
Nakata upepo maana inaonekana Uganda, Kenya, Tanga Marathon pale kidogo wanaonekana Watanzania walifufuka, lakini walikuwa wamepigwa kama na watu wawili pale mbele. Sasa hii tuna uhakika upande wa wanawake wa Tanzania walifanya vyema sana Tanga.
Hii tuna uhakika, sababu tatizo letu moja dogo, Ni kwamba mbio hizi za marathon zimekuwa ziko karibu karibu kiasi ambacho ukicheza marathon moja au 21 unatakiwa upumzike upate nguvu za kuanza. Kwa mfano sasa hivi watakimbia hii hapa. Juzi walikimbia nani? Walikimbia Tanga.
Kuna Tanga, kuna Sokoine wakati huo.
Wakakimbia Sokoine ni hao hao. Na kesho kutwa wanaenda kukimbia Babati. Watoke Babati wanakuja hapa kwetu. Wakitoka hapa kwetu wanaenda Tulia marathon. Sasa miili ile ya vijana wetu haiwi na
Kwani muda atakapopumzika ni muda gani? Yaani baada ya marathon moja?
Of course marathon moja lazima upumzike almost miezi 6 ili urecover. Hata kama ni 21 lazima at least miezi 2, miezi 3, unless unafanya jogging. Lakini kama kukimbia kwa ushindani lazima upate muda wa kutosha kupumzika ili na mwili urudi katika hali ya kawaida.
Sasa hawa kwako Dar es Salaam wako katika hali gani? Maana yake wanakuja wanashinda wa Arusha, hawa wamefanya mazoezi katika hali yao hapa hapa Dar es Salaam, wanakuja wageni. Nini ambacho kwa kinawakamisha wale wanariadha wako hapa Dar es Salaam kuweza kuperform vizuri?
Hapa ni saa nyingine wengine ni uvivu wa mazoezi, lakini uwezo wa kukimbia au uoga. Unajua naye kuna ile fever. Ukisikia huyu mtu anatoka Kenya, akitoka kidogo anasema huyu simshiki. Sasa ukishaanza hiyo kwamba umshiki, huendi tena mbali.
Naam, dokta. Tunazungumzia Heart Marathon na ni kitu ambacho kinagusa mioyo ya watu. Ushiriki mpaka sasa hivi watu wangapi wamejiandikisha, na kama bado hawajajiandikisha, mwisho wa kujiandikisha ni lini na taratibu zipo vipi kwa hivi sasa?
Nashukuru na ni swali zuri sana. Labda ushiriki wa Heart Marathon umegawanyika katika sehemu nyingi. Ya kwanza kabisa kuna watu ambao wanatusupport kwa maana ya zile institution ambazo zimeungana tatu, kama Tanzania Health Summit pamoja na Jakaya Kikwete Cardiac Institute, taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete pamoja na Save the Children. Alafu kuna ushiriki wa sponsor. Kwa mfano hapa Azam wanatusaidia sana kwenye media kutoa habari, lakini kuna sponsor ya kuchangia hela. Kuna mashirika yameshajitolea, kwa mfano Puma Energy, kuna mashirika ya insurance, kwa mfano kuna Sanlam Insurance, kuna shirika ya kiserikali PSPF, PSSSF, pamoja na TCRA. Kuna mashirika vile vile ya insurance, kwa mfano Alliance Insurance, kuna First Insurance. Kwa hiyo kuna Alliance Media vile vile. Kwa kuna upande wa media vile vile ikiwemo Azam ambao ametusaidia sana na media nyingine ambazo pia zinatusaidia kwa kiasi kikubwa. Lakini kwa ushiriki wa watu kukimbia, kwa mpaka sasa hivi tuna takriban watu 800 washajiandikisha. Lakini kuna wengine pia ambao wametoa majina wa kujiandikisha na vituo bado vya kuandikisha vinaendelea. Kwa hiyo mtu anaweza akajiandikisha kwenye kituo chetu cha Mlimani City, anaweza akajiandikisha pale Posta, jengo la kuna pale kuna PSPF Diamond Tower I think. Alafu wanaweza kujiandikisha Kinondoni, Robi One Fashion, Masaki, Colosseum Gym, pamoja na ofisi zetu vile vile ziko Masaki kule kule. Kwa hiyo unaweza kujiandikisha pia kwa kutumia mtandao wa simu au kwa kutumia kadi yako ya benki. Au unaweza ukachangia kudonate kabisa, hata kama ukimbii, lakini unasema kwamba mimi nijitolee tu nichangie katika hawa watoto. Pia tunapokea. Kwa mtazamo vile vile ushiriki umeongezeka kutokana na mwaka jana mpaka sasa hivi tuko karibu na mwaka jana tumeshafikia, na watu wamehamasika sana hasa kwenye kuchangia watoto.
Okay. Na umezungumzia watu kuhamasika sana hasa katika kuchangia watoto, lakini labda pia kutoka kuna maswali mengine ya inaonekana Heart Marathon ipo Dar es Salaam, watoto kutoka maeneo mengine ya Tanzania wanahusika na yale ambayo yanapatikana katika Heart Marathon?
Wanahusika kwa namna nyingi tu. Labda moja kwamba watoto ambao wanatibiwa pale katika taasisi ya moyo hawachagui kwamba wametoka Dar es Salaam. Watoto ambao wametoka mikoa yote ambao wanasubiri operation. Kwa hiyo Wanaangalia tukishapata kiasi fulani ambayo tunasema kwamba kutokana na hichi kiasi tutasaidia watoto labda 50, labda 20 au 30. Wanaangalia ambao wana uhitaji mkubwa. Kwa hiyo hautaangalia mkoa zaidi. Lakini tu nitoe maono ya mbele ni kwamba Heart Marathon inatarajia kwa katika mikoa mingi, kwa maana ile siku ya tarehe 20 ambayo Heart Marathon inafanya mbio zake yatafanyika katika mikoa mbalimbali ili kuweza kuhamasisha siku hiyo moja.
Siku ya tarehe 28.
Ndio. Lakini sio mwaka huu.
Baada ya miaka, baada ya tathmini hiyo.
Kwa hiyo tutategemea mwakani kuwa labda na mikoa miwili and then labda tunaweza kuongeza wigo, kwa sababu bado tunategemea kwamba tunahisi kwamba watoto wengi wanafariki, hata wamama hawajui wanafariki na nini, lakini ni matatizo ya moyo. Kwa hiyo at least wajue dalili, baadhi ya dalili iweze kuweza kuwasaidia kuwapeleka hospitali.
Mzee wetu lini tutamuona bwana ambaye amekuwa na changamoto na mchango mkubwa katika taasisi ya moyo? Nazungumzia Rais mstaafu JK Jakaya Mrisho Kikwete. Wengi wamekuwa wakiuliza Heart Marathon ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, tutamuona lini?
Naomba nisiongelee hilo swala, of course nadhani mkurugenzi angekuwepo wa taasisi angeweza kutoa majibu sahihi kabisa.
Na unajua Dr. Janabi anatuangalia hapa. Kwa anaweza akatupatia jibu Dr. Janabi kwamba mzee anaendelea kucheza mpira wa kikapu.
Ndio. Ni profesa lakini.
Sasa hivi Profesa JK sasa hivi anaendelea kucheza mpira wa kikapu na anaweza akatupa mchango wake sasa, moyo wake mpaka sasa hivi uko vipi kutokana na hali ambayo anayo, lakini pia ili ambalo mnalifanya jambo kubwa sana la kuokoa mamilioni ya watoto wa hapa nchini Tanzania. Maana nasema kwamba kama ni 900 900 900 ndani ya miaka mitano tutakuwa na watoto wangapi?
Tutakuwa tumemaliza sasa. Tutakuwa wako wengi sana.
Yeah.
Ni wengi sana.
Na labda neno la mwisho Dokta, kwako wewe ambalo ni wito kwa wazazi, wito kwa Watanzania katika hasa inapotokea jambo la kusaidia, jambo la kuchangia. Wengi walikuwa na kasumba hizo za miaka mingi kwamba hela yetu haiendi sehemu husika, hela yetu haifanye kitu fulani, au kutokana na kutofahamu kile ambacho kinafanyika hususan katika idara yenu ya utabibu.
Aha, kwa hiyo ni watu wanalalamika kwamba hela zina
Wakati mwingine watu wanakuwa wanashindwa, kasumba ya Kitanzania wanasema bwana itapeleka hela ile watu watakula tu, na wanashindwa kuchangia hivi vitu ambavyo vina umuhimu katika kuokoa rasilimali ya taifa yetu.
Ni kweli kwenye masuala ya fedha watu wengi wanakuwa na wasiwasi kwamba zinaelekea wapi, lakini taasisi ambazo zinafanya haya maandalizi zina uzoefu mkubwa na zinajua zinafanya nini, kwa maana ya kushirikiana na taasisi ya Jakaya Kikwete tunaweza kujua wazi kabisa makusanyo na matumizi, na hiyo hela ambayo inatakiwa kwenda kwa watoto pia itatangazwa baada ya kufanyiwa kuonekana baada ya kumaliza yale mashindano. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko wazi na kiko very transparent, kwa maana ya watu, mtu yote anaweza akauliza akajua ni kiasi gani kinaenda, na hata baadhi ya sponsors zetu wanauliza, tunawaambia kile ambacho natoa ni kiasi gani ambacho kinasaidia direct watoto. Kwa hiyo watu wasiwe na hofu kwa sababu wote ni Watanzania na mbio hizi zimefanya kwa muda mrefu sasa, miaka 4, na ile dhumuni letu ni kuweza kuona watoto hawa wanapata maisha mengine tofauti na ya kuumwa.
Utashiriki mita ngapi wewe?
Mimi ni mkimbiaji wa kilomita 21.1, lakini kutokana na majukumu ambayo nitakuwa nayo na viongozi ambao watakuwepo pale, nahisi sitatoa hata hatua moja.
Captain mstaafu mimi najua hatashiriki, atasema mimi kazi yangu pale ni kuratibu, kuangalia nani kadanganya nani hajadanganya. Ni washukuru sana Dr. Omar pamoja na Captain wa jeshi mstaafu Lucas Nkuu kwa kuweza kufika hapa kuweza kutoa kile ambacho Watanzania wanapaswa fahamu kuhusiana na mbio hizi za moyo, Heart Marathon ambazo zitafanyika Jumapili tarehe 28. Fahamu kwamba mbio hizi ni kitu ambacho kinasaidia au ni moja ya mambo ambayo taasisi ya JK pamoja na kushirikiana na mratibu ambaye ni mwadhiri huyu kwa chuo kikuu cha afya pale Muhimbili wameona kinaweza kufaa ili kuweza kusaidia kuokoa maisha ya watoto. Wewe unasubiri nini kuchangia? Kama utaweza kwenda kukimbia, basi fuatilia matangazo yetu na uone wapi ambapo unaweza ukachangia ili kuokoa maisha ya watoto. Niwatakie utazamaji mwema wa vipindi vijavyo. Kwa niaba ya wenzangu hapo Switcher Simon pamoja na Edwin na Julian, niwatakie utazamaji mwema wa vipindi vijavyo.